Wanaharakati wa haki za binadamu wameiambia serikali ya Iran kumwachia huru mwanamke aliyeshikiliwa baada ya kuvua hadharani mavazi yake katika chuo kikuu, wakielezea hatua hiyo kama maandamano dhidi ya sheria za hijab za lazima. Video iliyoibuka kwenye mitandao ya kijamii Jumamosi ilionyesha mwanamke akiwa kwenye sidiria yake akikaa kwenye ngazi na kisha akitembea kwa utulivu kwenye barabara ya mitaa katika tawi la sayansi na utafiti la chuo kikuu cha Islamic Azad kilichopo Tehran. Katika video nyingine, mwanamke anaonekana kuondoa sidiria yake. Baada ya muda mfupi, maafisa wa usalama waliovaa mavazi ya kiraia wanaonekana kumkamata kwa nguvu na kumpeleka kwenye gari. Chuo kikuu cha Azad kilisema mwanamke huyo alikuwa na tatizo la akili na alipelekwa kwenye hospitali ya akili. Wengi wa Wairan kwenye mitandao ya kijamii walishuku madai hayo na kuonyesha vitendo vyake kama sehemu ya harakati ya wanawake, maisha na uhuru, ambayo imeona wanawake wengi wakijitokeza hadharani kupinga sheria zinazowataka kufunika nywele zao na kuvaa mavazi marefu na mapana. Zaidi ya watu 500 wanaripotiwa kuuawa wakati maandamano ya kitaifa yaliyoibuka miaka miwili iliyopita baada ya kifo cha mwanamke Mikudi Mahsa Amini aliyeaga dunia akiwa katika kifungo cha polisi baada ya kushikiliwa kwa kutokuvaa hijabu vyema. Kanal ya Amir Kabir Newsletter Telegram inayojieleza kama vyombo vya habari vya harakati za wanafunzi wa Iran na ndivyo ilivyochapisha tukio hilo kwa mara ya kwanza. Iliripotiwa kuwa mwanamke huyo alikuwa na ugomvi na maafisa wa usalama kwa kutokuvaa hijabu, hali iliyosababisha yeye kuvua mavazi wakati wa mshtuko wa akili. Ilisema kichwa cha mwanamke huyo kiligonga mlango au fremu ya gari la maafisa wa kiraia wakati alipokuwa akishikiliwa na kusababisha damu kutoka, na kwamba alipelekwa mahali pasipojulikana. Mashahidi waliambia BBC Persian kuwa mwanamke huyo aliingia darasani kwao kwenye chuo kikuu cha Azad na kuanza kuwafanyia video wanafunzi. Wakati mhadhiri alipopinga, aliondoka akilia, walieleza. Kwa mujibu wa mashahidi, mwanamke huyo alimwambia mwanafunzi, "Nimekuja kuwaokoa." Vyombo vya habari vya Iran kwa upande mwingine vilitoa video ya mwanaume ambaye alidai kuwa ni mume wa zamani wa mwanamke huyo na akaomba umma usishiriki video hiyo kwa ajili ya watoto wake wawili. BBC Persian haijaweza kuthibitisha madai ya mwanaume huyo. Nilipoandamana kupinga hijabu ya lazima baada ya majeshi ya usalama kunikamata, familia yangu ililazimika kutangaza kuwa mimi ni mgonjwa wa akili, alisema mtetezi wa haki za wanawake Azam Jangravi aliyehamia Canada, ambaye aliiambia Iran baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kuondoa hijabu yake wakati wa maandamano ya mwaka 2018. Familia yangu haikufanya hivyo, lakini familia nyingi chini ya shinikizo hufanya hivyo, wakidhani ni njia bora ya kulinda wapendwa wao. Hivyo ndivyo Jamhuri ya Kiislamu inavyojaribu kuwadhalilisha wanawake kwa kuuliza maswali kuhusu afya yao ya akili, aliongeza. Shirika la Amnesty International lilisema Iran lazima limwachilie haraka na bila masharti mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye alikamatwa kwa vurugu. Katika kipindi cha kusubiri kwa ajili ya kuachiliwa kwake, mamlaka lazima zimuondoe hatarini dhidi ya mateso na madhila mengine na kuhakikisha upatikanaji wa familia na wakili. Mashtaka ya kipigo na unyanyasaji wa kingono dhidi yake wakati wa kukamatwa yanahitaji uchunguzi huru na wa haki. Wale wanaohusika lazima wapewe adhabu, iliongeza. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.